Akitokea hawezi kutuua. Mbona kama hawezi kutuua? Unasikia?
Hapana mume wangu.
Naogopa.
We ni mwanaume, inakupasa uwe jasiri. Hapa tupo kama vitani. Unatakiwa ukaze.
Sawa.
Mimi na imani hawezi kutuua.
Shida dada, mtoto wako lugha anayoongea,
Kwani anaongea nini kaka?
anaongea vitu ambavyo hata kuna muda unakaa unamsikiliza, kila ukitaka kumvutia picha kaongea kitu gani uelewi. Mimi dada, cha kufanya kitu kimoja, huyu mtoto mimi naomba mawili, umchukue ngoja, umchukue au umwambie aongee Kiswahili.
Kaka, mtoto arudishe kwa sababu ya lugha au kuna kingine?
Sasa tunashinda kuelewana hapa nyumbani, tunashinda kukaa kwa amani kweli? Inawezekanaje?
Kwani huyo Salwati yuko wapi?
Yupo hapa anatolea macho kama mjusi kabana na mlango. Mjusi nani sio kafiri sio na mkaji ndumba vile.
Hebu mpe simu niongee naye. Mpe.
Huyu hapa.
Mpe hiyo simu.
Shika, ongea na mamako. Ongea na mamako.
Salwati.
Hey, mommy, how are you?
I'm fine. And you?
I'm fine. How about you?
I'm good, my baby.
I really miss you, my ma.
Wow, I miss you too much, my baby.
I want to see you when you come here.
Don't worry.
Sasa dada, mimi kwa hiyo mnaniteta.
Kaka.
Nawasikia kabisa mnaniteta, si ndio? Yaani mimi nimefanya makosa kukwambia mtoto wako anaongea lugha isiyoeleweka na wewe unaongea lugha hizo hizo.
Sasa kaka, si ungesubiri na wewe? Si ungesubiri?
Kwa nini msiongee Kiswahili? Mbona mimi na wewe tunaongea Kiswahili tunaelewana? Kwa nini unataka muongee lugha ya kuelewana na mimi? Kwa nini mwambie mwanao aongee hivi? Kama kusoma sawa, kasoma hizo sio shule za gharama. Sasa ndio tusumbue sisi dada.
Mimi nilikuwa namuelekeza, kwa hiyo ungesubiri niongee naye kaka. Sema we kaka unagubu, mimi sijamaliza maongezi, wewe unampokonya simu.
Mimi sipendi bwana dada bwana.
We mtoto, ina maana kuwa Kiswahili hujui kuongea kabisa? Mbona unaongea lugha ngumu wewe? Unaongea lugha ambazo mpaka zinatutia njaa. Ina maana kuwa hujui kuongea Kiswahili? Mama wangu umetuletea kizaazaa kwenye mji wetu. Mtoto anaongea lugha ambayo si hatuelewi, Kizungu, sijui Kiingereza. Mwangalie hivi.
Mtoto, hivi ni kweli haujui Kiswahili au unatufanyia makusudi tu mimi na mume wangu ili mradi tukose amani kwenye hii nyumba? Maana tukiwa umeingia kwenye huu mji wetu hatuna amani, hakuli hakulaliki. Unatuongelea lugha ambazo hatuzijui kabisa. Tuongee kirafiki kwanza. Hivi ni kweli wewe mama yako hajawahi kuongelesha Kiswahili? Hamjawahi kuongea Kiswahili hata siku moja? Niambie basi kirafiki, mimi leo nataka amani na wewe. Ni kweli haujui kuongea Kiswahili au unatufanyia makusudi? Sinaongea na wewe. Mbona unijibu? Mbona unavyo kiburi wewe mtoto? Mtoto lenyewe baya, jeusi, afu unajifanya unaongea Kizungu. Kizungu wapi wa Makonde na kizungu wapi na wapi, wameshazoea kuchuma korosho. Liangalie. Naongea na umekaa kimya, una kiburi sana, nitakuja kukupiga siku moja mibanzi wewe. Mjomba wako atakuja, atakukuta kule, nitakupiga siku moja wewe. Ngoja siku majini yangu yapande. Mwangalie sura baya.
What are you talking about?
Eh? Kwamba nitoke kwangu. We mtoto, unataka kunipanda kichwani? Yaani nyumbani kwangu niondoke? Unataka niende wapi? Kwa niondoke mimi nikuache na mjomba wako. Mna mpango wenu, nataka kuleta mwanamke mwingine, si ndio? Ah. Shaanza kukuelewa. Kumbe mna njama yenu nitoke hapa siondoki. Yaani hii nyumba siondoki. Pata chimbika. Unasema nitoke nyumbani kwangu? Ah. Kumbe unijui vizuri.
I don't understand you.
Unasema nikupeleke stendi? Mtoto anataka kunipanda kichwani. Sasa wewe stendi kufuata nini? Wewe stendi unataka kwenda kufanya nini stendi? Unataka kufanya nini stendi? Wewe naona unataka kunipanda kichwani. Wewe mtoto wewe, usinitafutie balaa. Wewe utataka nikunyonge tu nifungwe mimi. Mwangalie sura yake. Hivi mume wangu, maisha haya mpaka lini? Kiukweli mimi nimechoka ya maisha tunayoishi. Sina furaha, sina amani ya ndoa yangu. Kwa nini tusimrudishe kwao ili tuwe na amani na maisha yetu kama vile zamani? Yaani tumekuwa hatuna amani ya ndoa yetu kabisa. Kunakoelekea nitaukimbia huu mji kweli. Nitakata tamaa. Uvumilivu wangu unafikia kikomo. Yaani siku nzima tunajadili jambo moja tu. Kiukweli mpeleke kwa dada yako. Mimi nimechoka.
Hivi Mwasi, mke wangu, hayo unayoongea unajisikia? Unachokiongea unakielewa?
Unataka kumaanisha nini?
Huyu mtoto kuja hapa ni mpango. Sawa. Leo hii wewe unaniambia kwamba huwezi kukaa naye mtoto. Wakati nimekwambia sasa dada akiondoka ana muda mchache tu kuwepo hapa Tanzania. Anaenda Ulaya. Na akienda kule, hivi kwa akili yako ya haraka haraka, yale marupurupu kutoka kule riski zitafikia wapi kama sio kwenye nyumba hii? Kwa sababu hapa ndio kuna mtoto wake, hapa ndio kuna mwanae. Sasa wewe leo unasema kwamba aondoke, aende wapi Mwasi? Vumilia, hizi shida ni za muda tu. Hizi shida zinapita. Kwa natakiwa muda mwingine ujue kabisa kwamba haya maisha tunaishi kwa muda. Muda ukifika tutafurahia maisha. Yaani mtoto atusumbue kweli? Mke wangu? Mwasi bwana, hebu nielewe. Huyu mtoto tutabaki naye hapa. Tutabaki naye hapa mpaka mambo yatakapokuwa yamekaa sawa. Sio, unaelewa vizuri?
Nisikilize vizuri Masailo. Kama hautaki kumrudisha huyu mtoto kwa dada yako, naomba ukubaliane na matokeo. Akianza kuongea Kiingereza chake wewe una tafsiri. Sitaki unichoshe ubongo. Vinginevyo tutachukiana humu ndani. Yaani kubaliana na kila kitu. Hizi hekaheka za anko wako usikubaliane nazo. Mimi sipo tayari kwa hili. Na kama utanipinga, nitabeba vilago vyangu na nitaondoka. Nimechoka. Nafikiri umenielewa.
Sawa. Na hela zikitoka huko kaniagizia mimi labda nyumba, maana nyumba za Ulaya nasikia za mabox, kanitumia nyumba kwenye ndege papo imetua hapo, atasema nyumba lala wewe peke yako.
Gawa riziki. Gawa riziki mimi. Tabaki hapa hapa huyu mtoto. Tutakaa naye hapa, tutaswagana naye hivyo hivyo mpaka tutaelewana tu. Yeye akiongea Kiingereza unampiga Kimakonde. Akikupiga Kiingereza unampiga Kizaramo mpaka baadaye atasema hawa sasa hawa ni mkutano na mambubu wenzangu. Yaani maisha. Mama, mimi bwana sina chaguo. Na maamuzi yangu ndio hayo. Kwa kifupi nimeshindwa. Yaani ni bora yule mtoto nimlete hapa.
Sasa wewe unavyofikiri, ukishamleta hapa ndo ataacha kuongea hicho Kiingereza chake?
Mimi naona afadhali labda wewe atakuogopa kwa sababu ni bibi yake.
We mpuuzi nini? Lugha kishaizoea anione aibu mimi kweli? Hivi kazoea kuongea Kizungu, hapa akiniona mimi ndo aache asiongee kweli? Haya, mimi na hiyo elimu wapi na wapi? What is this? Sijui moja jumlisha mbili sio. Kwanza nilisomea wapi? Hiyo chini ya mti yenyewe sikupelekwa.
Sasa mama hapo wewe unanichanganya mimi. Yule si mjukuu wako. Mjukuu wake na bibi wakikaa unaweza wakaongea vitu vikaeleweka kidogo. Au labda tu mimi ananifanyia tu viboka viboka vyake. Unajua kuna muda nakaa najiulizaga kitu kimoja kwamba hivi yule mtoto dada kazana nani? Sasa kile Kiingereza kinatoka wapi? Kiingereza kabisa kile. Kwa sababu unaona kabisa ule hata mtu anazania kama makonde hivi. Konde konde huko. Lakini mtoto nakwambia ukikaa kidogo nyanya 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 nyanya. Ukigeuka huku ngo. Yaani mpaka mimi bana mama, mimi huu mtihani na ushindwa.
Sawa, mimi yule ni mjukuu wangu, lakini na wewe pia mjomba wake. Na mimi yule ni mjukuu wangu kabisa tena, yani wa kihalali, kwa sababu mtoto wangu wa kike ndo amezaa yule mtoto. Sio kusema labda wa kiume kasingiziwa aka. Na wewe yule ni mtoto wa dadako kabisa. Lakini kwa yule mtoto mimi hapa akija naongea naye nini Masailo? Sielewi chochote hapa. Mwisho wa siku naona kama namnyanyasa tu yule mtoto. Sio, unanielewa? Sio nikwambie kitu kingine. Haya mambo yenu haya ya watoto mkishakuza baada ya kuwapeleka shule hizi za kawaida wanazosoma wengine na wengine wamesoma tunaelewana lugha, mnapeleka kwenye sijui mashule gani hayo tunashindwa hata kuelewana. Mtaona kama mama hataki kukaa na mtoto wangu. Kumbe lugha hatuendani. Mtoto anataka maji ya kunywa, mimi nampa ugali, vinaenda kweli? Mimi ninachoona nyinyi hamkutaka mimi nikae na wajukuu zangu. Vinginevyo akija mtoto hapa aje na mkalimani wake. Anachosema na nitafsiria, anachosema namtafsiria, tuishi hivyo. Uwezi wewe mwenyewe kama uwezi kufanya hivyo. Ongea na dada yako vizuri, mtajua nini cha kufanya. Lakini mimi siyawezi hayo mambo yenu ya uzungu.
Sawa. Mimi nimekuelewa mama. Nitajua nini cha kufanya. Yaani kiukweli dada, mimi naomba ufanye namna. Naomba ufanye namna kabisa kwa sababu mimi kukaa na huyu mtoto dada imekuwa ni ngumu. Fanya uwezekano utafute njia nyingine. Nashindwa, hatuelewani. Sasa wewe unaweza kukaa na mtu ambaye huelewani?
Kwa hiyo kaka, wewe unataka kuniambia nini labda?
Dada, sikia nikwambie kitu kimoja dadangu. Swala la kuishi na mtoto huyu ni changamoto.
Wewe ni kakaangu na huyo ni mjomba wako na kila kitu unajua. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Kwa hiyo hutaki kukaa na mjomba wako. Unamkataa mjomba wako leo, si ndio?
Swala la kuishi na huyu mtoto ni changamoto.
Basi kama umemshindwa, mpeleke.
Ndio maana nisikilize, ndio maana nikakwambiaje, kama kuna uwezekano tutafute namna nyingine. Kwa sababu unaweza vipi kukaa na mtu ambaye hamuelewani? Kwa sababu mimi na yeye hatuelewani ujue. Yeye anaongea lugha yake yeye mwenyewe, lakini yote dada, unampelekaje mtoto mdogo kama kwenye mashule ya hayo mashule ya elimu za juu? Kwa sababu mtoto amesoma elimu ya juu.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Mimi naona kabisa naelekea kushindwa. Mimi naona kabisa naelekea kushindwa.
Basi kama umemshindwa, mpeleke kwa bibi yake.
Mama mwenyewe, mama kama ingekuwa yuko tayari basi mimi nimeenda kuongea na mama. Majibu aliyonipa kwamba na yeye haiwezekani. Hawezi.
Sawa, mimi hapo nina
Sawa.
Ujifunze Kiingereza, gharama zote mimi nitalipia.
Kumbe hiyo inawezekana eh?
Ndiyo, inawezekana. Tafuta mwalimu akufundishe ili ukae na mtoto wangu.
Hapo sasa mimi na mke wangu, lakini mimi na mke wangu wote wawili.
Ndiyo, ndio mnaishi na mtoto. Wote wawili nendeni mkasome.
Hapo sawa.
Mimi nitawalipieni wote.
Hapo sawa. Hiyo imekaa vizuri. Ngoja nikamshirikishe kwanza wifi yako. Ngoja nimshirikishe wifi yako hilo swala.
Haya, fanya hivyo sasa, usichelewe.
Haya haya. Mke wangu tayamisi ya maharage.
Niakumbuke maharage ninavyoyachukia, nakula tu kwa sababu shida. Ukijipata mume wangu aka
Sawa. Basi mimi nafikiri tuende moja kwa moja kwenye mada. Mimi nafikiri sasa tufanyie kazi ule ushauri wa dada. Amesema kwamba tukitaka kuishinda hii vita lazima tuende shule, yani turudi kusoma. Kinyume na hapo hizo zitakuwa gumu sana. Sijui kama umeelewa vizuri mke wangu.
Makubwa haya Mwasi. Kweli ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Haya, na utu uzima huu, midevu imekomaa hivi. Shule gani wewe unazungumzia?
Swala la shule wewe niachie mimi mke wangu. Swala la shule niachie mimi, nitalimaliza.
Kwa hiyo umeanza ubinafsi. Unataka uende shule peke yako, ndo nini?
Yaani mwasi wewe ndo hapo tunaposhindwanaga. Shida uelewa. Sasa mimi binafsi nimekwambia swala la shule niachie mimi nikiwa na maana kwamba nitajua tunapata wapi shule, tunakwenda kusoma wapi. Lazima tukasome pamoja. Kwa nini mimi mtoto nakaa naye peke yangu mpaka nikasome shule peke yangu? Tunakaa mimi na wewe, lazima tukasome wote pamoja. Sawa?
Hapo nimekuelewa sana. Haya mume wangu, na umri huu ni shule gani hiyo itatupokea sisi? Tumeshakomaa na kuzeeka kabisa.
Elimu haina mwisho. Watu wanasoma. Hapo kwanza sisi so wakubwa kihivyo, yaani sisi ni vile vitoto vya 2000 vile mali safi, sio asemaje wenyewe hivi. Vitoto vya 2000 ndio sisi. Sisi tunaenda tunapata shule. Wewe masuala ya shule niachie mimi. Mimi nitajua nitafuta wapi, namfuata mwalimu gani? Tupate elimu na sisi tujue Kiingereza mke wangu. Kwani tuzalilike bai kitoto?
Kwa hiyo Mwasi, mimi naanza this.
Wewe utajua. Kwanza mke wangu una kichwa chepesi wewe. Kwa sababu kwanza kitendo cha kutoa maharage haya mabovu unaweka hapa, haya mazima. Huo peke yake tu ubunifu. Hiyo elimu hiyo.
Unanipamba tu.
Ha! Yaani huyo atushinde mtoto mdogo kama huyo atushinde sisi? Mtoto mdogo atushinde sisi. Tunaenda shule na tutajua Kiingereza sisi, tutaongea Kiingereza mpaka tutashangaa hapo.
Kwa hiyo na mimi naanza this is.
Hiyo hiyo.
Ngoja nikabandike maharage nisichelewe. Maana hizi habari ni njema leo.
Utayakumbuka. Yaani tujue Kiingereza alafu ule maharage. Kiingereza mwenzake nyama. Nijue Kiingereza. Na kwanza mtoto lazima wajue kama hey, anajua naongea Kiingereza kimenyooka. Watu wakisema huyo huyo anajua Kiingereza, watu wewe anajua mtaa mzima wewe. Kiingereza kikikaa hapa watajuta. Huyu mtoto anamtuliza, anatulia. Lakini baba wewe tulia, nayo na mimi najua. Lakini mimi wewe tulia. Anatulia hapo hapo. Unadeki. Baba mtoto mdogo tusumbue sisi. Lakini tumekamilika idara zote. Tamnyoosha.
Mbona sasa umesimama tuondoke?
Lazima tupange tunaenda kuongea nini na mwalimu.
Ujue mume wangu unachekesha sana. Kwa hiyo tumetoka nyumbani tunakuja hapa hujui nini cha kuzungumza. Kilichotuleta hapa ni kusoma. Tujue lugha, tujue Kiingereza. Alafu tena unasema hujui cha kuzungumza.